Kaka.
Eh.
Nakusikiliza bro wangu.
Ah,
Eh,
nimekuita hapa ili nikuambie jambo moja.
sawa sawa.
Kwanza samahani kama nitakuwa nimekukwaza au nimekukosea kwa kukugombeza.
Bila samani bro, bila shaka bro. Wewe ni kakaangu, unajua.
Unajua we ni mtoto wa kiume,
Yeah, of course.
na kama ni mtoto wa kiume mambo uliyofanya sio mabaya, ni kawaida kwa wanaume.
Yeah.
Mimi ningeumia sana kama ningesikia wewe unarukiwa na wanaume wengine.
Sana sana bro. Na hili swala unalozungumzia nishaelekeza mpaka wadogo zangu waache uzembe.
Mimi ningeumia sana kama ningetokea hilo swala.
Kweli.
Lakini wewe kuchukua wanawake, kutembea na watoto wa kike sio jambo baya, ndio mambo ya kiume yanatakiwa.
Yaani ndio mambo ya kiume bro.
Ila sasa kuna vitu viwili nataka nikwambie.
Mm. Mm.
Kuchukua watoto wa kike ukawaleta hapa nyumbani, hii jambo sio zuri, kwa sababu wadogo zako unakuwa uwape picha nzuri.
Sawa sawa.
Kuna magesti, kuna sehemu nyingi za kwenda kukutana nao watoto wa kike, lakini sio hapa nyumbani. Umenielewa sijui?
Mimi nakuelewa bro.
Alafu kingine, lazima ukifanya mambo uwe makini sana. Maradhi yako mengi siku hizi.
Sijakuelewa vizuri bro, nini umakini kivipi? Yaani katika machaguzi ya wanawake au vipi?
Pamoja na hilo, lakini siku hizi maradhi yako mengi.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa kwanza upende mwenyewe mwili wako, ujue kabisa mimi nafanya hii jambo, lakini kuna maradhi. Kinga zipo nyingi bwana, lazima utumie kinga, sawa? So unapita tu hivi bila kinga. Kinga zipo nyingi, lazima utumie kinga katika mambo yetu, sio tena wewe unaona mwanamke mzuri kajazia, wewe unaona mimi nipite tu pekupeku. Ah ah, haipendezi.
Mi bro, wewe ni kakaangu. Umezungumza kitu chenye msingi sana katika maisha. Na hizo mambo nilikuwa sizijui, mimi nilikuwa napita pita tu. Au sio bwana?
Sasa hapo unakosea sasa.
Lakini mimi hapa bro, sasa hivi inabidi nifuate ushauri ulioniambia. Alafu sometime huku ndani kuleta wanawake nao hoja yao, kumbe unajua sometimes eh.
Sio vizuri hawa watoto wadogo hao tunawapa picha mbaya na wanaweza hao wakafanya mambo ya kipumbavu.
Kweli bro, yani bidi sasa hivi nimekuwa kakani. Yaani kuanzia jana tu, kwanza ulivyoingia wewe hapa ndani sasa hivi nimekuwa na kwa hili nimekuwa mdogo wako. Yaani huwezi kuona ujinga tena kama huo. Yaani kumbe nilikuwa nawakosea wadogo zangu nabishana nao bwana, oh kaka unatuvunjia heshima au kuingiza wanawake huku ndani, kaka ametuachia nyumba. Kumbe nilikuwa nakosea sana. Sasa hivi nimejirekebisha bro. Sasa hivi inabidi nimalize shida zangu juu kwa juu ili nisigombane na ndugu zangu.
Ewa. Hilo ni swala la msingi.
Mm.
Kama unapata mtoto mzuri, afu kingine lazima uchague wanawake wazuri.
Mm. Ndo ninachozingatia bro.
Lazima uchague wanawake wazuri. Kama mtu akiwa kweli mdogo wake Buda ana mwanamke mzuri.
Ila sometimes unajua brother inakosi nini? Upwiru. Yaani upwiru sometimes ukikaba koo, wewe uangalii mzuri au mbaya. Hata mwenye libizo limekaa hivi. Unapita naye tu si upwiru kaka. We bro unajua. Sometimes unajua mimi huyu ndo ndugu yangu ambaye naelewana na wewe.
Ah.
Ah, madogo sometimes sielewani nao.
Sasa hivi vitu upwiru huu itabidi uweze kuutuliza.
Ah.
Sasa ukiuendekeza sana inakuwa sio vizuri.
Ni kweli kabisa, unaweza ukachukua vitu vibovu, unaweza kuchukua mtu ana libichwa hilo, ana libonge la tindiga. We, ana maziwa mtindi. Yaani kuna watu wana maziwa mtindi, yaani bonge mtu ana ziwa Victoria huku na kule, mwanamke kama unampeleka wapi?
Wa nini sasa?
Ah, mimi wanangu bro nimekuelewa.
Sema kama umenielewa, mimi nashukuru.
Mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi ile swala lako.
Chuga nani Chuga?
Sugar Bly jamani.
Chuga Brai? Ase, hayo mbona hapo nishakumbuka kwanza wewe. Wewe si ndio ulikuja juzi hapa mida ya jioni, umekuja juzi hapa na Brai. Sijui.
Eh, ndo mimi.
Ehe. Wewe ulikuwa shida gani bwana? Wa nini?
Unauliza tu. Akati kabisa unajua kabisa yule ni mtu wangu. Sasa unaniuliza shida gani tena? Wewe si unajua kabisa yule ni mtu wangu.
Wewe upo kwenye kundi la watu wake ambao wanakuja kujaga humu na nini wanapita pita, wewe kwa hiyo naye mtu wake, au sio?
Watu wake kivipi?
Wewe umesema mtu wake, na ana watu wake wengine unajua yaani mpaka nashindwa cha kusema. Unajua yani Brai ninavyomjua mimi anapokuja huko nyewe mnamuita Chuga eh. Hiyo jina yake kwanza Brai. Chuga Chuga utoka wapi Chuga? Anatoka huko anakuja humu ndani humu. Anapokuja kuja analeta watu wake huku na nini, nyinyi mnasema watu wake, si ndio? Yaani wewe nikihesabia sijui yani ndio mpaka nimekumbuka kwamba nakukumbuka sababu si wewe umekuja pale nimekuangalia hivi na hivi. Sema nini? Unapotea. Pale hamna mtu pale.
Kwa hiyo atakumaanisha Chuga na wanawake wengine.
Yaani usiseme wanawake, watu wake wengine. Wewe unasema mtu wake. Ana watu wake, yani ana watu kibao. Yaani kwanza mimi ninavyoongelea hapa kwanza sielewi kwanza yuko wapi kwanza, usiniulize mada zake kwanza. Kwa sababu nishakwambia ni kwamba wewe unapotea kwa sababu wewe unavyoonekana kwanza unajiaibisha, unaaibisha ukoo wenu wote. Wewe unaonekana kabisa mstaarabu tofauti na wengine wanaokujaga humu ndani. Ndio maana mimi nimesimama na wewe naongea na wewe kama hivi. Lakini pale hamna mtu pale. Yaani wewe mpaka unatoka huko unakuja huku unasema kwanza kitu sijui nikuchane kwanza kitu kimoja. Kama unajitambua sio unakuja kuja huko. Lakini kama akili zako ni fupi, karibu utayakuta.